Na mimi nitajikita zaidi katika ukurasa wa 10 mpaka wa 12 katika hotuba yake. Lakini nataka nianze na historia fupi ili wale ambao wana mtazamo finyu waweze kuelewa historia ilisemaje au historia inasemaje. Nasema taifa la Zanzibar lilianza miaka mingi sana, ni taifa lenye historia ndefu na ilianza kabla hata ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Na ukitaka kuipima historia ya Zanzibar basi itakuchukua muda mrefu, lakini mimi nitaanza hapa kwenye karne ya 18 na 19 ambapo kumbukumbu walio wengi wanaweza kukumbuka. Watakumbuka kwamba Zanzibar ilikuwa ni senta ya biashara kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Zanzibar ilikuwa ni taifa lenye mabalozi wake miaka hiyo, lilikuwa na mabalozi, lakini Zanzibar ilikuwa na mfumo madhubuti wa kiuchumi na kiulinzi. Kwa hiyo Zanzibar lilikuwa taifa kubwa na litaendelea kuwa taifa, historia inasema hivyo. Sasa nataka niwarejeshe kidogo waelewe kwamba Zanzibar lilikuwa taifa, na ninaposema lilikuwa na nguvu za kijeshi na kiuchumi. Zanzibar katika karne ya 18 ilikuwa tayari ina jeshi lake kubwa na ina manuari za kivita. Zanzibar ilikuwa na jeshi la ardhini lililokuwa linaongozwa na Jenerali Sir Lord William Matthew ambaye alifariki na kuzikwa Zanzibar na kaburi lake lipo pale pale Zanzibar, na jeshi hilo lilikuwa linaitwa Blue Jacket, na lilikuwa na jeshi vile vile la baharini ambalo lilikuwa na manuari 10 za kivita. Kulikuwa na manuari inaitwa Liverpool ambayo ilitengenezwa India mwaka 1826 ikiwa ina uwezo wa kuchukua mabaharia 150 na mizinga 74, lakini ilikuwa na Prince Regent, Victoria, Shah Alam, Caroline, Rahman, Piedmontes, Mustafa, Atenamise na Crew. Zote hizi zilikuwa ni manuari za kijeshi katika karne ya 18. Zanzibar tayari ni nchi na ina vifaa kama hivyo vya kijeshi. Lakini pia ilikuwa na majemedari wa kivita ambao walipigana vita. Waliosoma historia wanaweza kukumbuka kwamba Zanzibar kulitokea vita baina ya kabila la Mazrui na mpaka kufikia kisiwa cha Pemba kikatekwa. Lakini majemedari hawa ni miongoni mwa majemedari waliopigana vita hiyo na kuikomboa kisiwa cha Pemba. Kulikuwa na jemedari wa mwanzo Jenerali Muhammad Juma, Jenerali Khalef bin Nasor, Jenerali Muhammad bin Nasor, Jenerali Hamad bin Ahmed, Jenerali Abdallah Sleyum, Jenerali Khalid bin Said, Jenerali Nasor Sleyum, Jenerali Hemedi Sleyum na Jenerali Jane Tagai. Wote hawa walikuwa ni majemedari wa kivita ambao walikuwa katika majeshi hayo na taifa la Zanzibar kiuchumi. Kiuchumi Zanzibar ilikuwa ni taifa ambalo linajiendesha kibiashara, na mpaka karne ya 18 na 19 Zanzibar ilikuwa inaweza kufanya biashara zake na bara Hindi, Arabuni, Uchina, Japani, na walikuwa na mikataba ya kibiashara katika nchi hizo. Sasa kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, Zanzibar ndio ilikuwa kitovu cha biashara. Sasa naileta historia hii ili tuelewe, na tuelewe hasa kwamba Zanzibar wakati huo ilikuwa tayari na sarafu yake, ikitumia sham, ikitumia rupia, noti zake zenyewe, shaba, pesa ya mnyasa, blue bata, shanga, mtama pamoja na kaure. Kwa hiyo Zanzibar ilikuwa ni eneo kubwa la kibiashara. Sasa tujiulize sasa, wakati huo Tanganyika ilikuwa wapi? Tanganyika ilikuwa wapi? Hata hilo jina Tanganyika lilikuwa halipo. Jina la Tanganyika limekuja hapa. Tanganyika imezaliwa tarehe 4 Aprili, tarehe 4 Mei 1885.
1885 tarehe 4 Mei ndio jina la Tanganyika limezaliwa. Na baada ya Mjerumani kuchukua eneo la maili 600 ya eneo la Mrima, kwa hiyo hapo ndio jina Tanganyika ikapatikana. Wakati huo Tanganyika jina halipo, hawana hata ngarawa. Kwa hiyo mheshimiwa, nilitaka kueleza haya, kuiweka historia sahihi, na kuja sasa kwenye hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliposema kwamba kwenye ukurasa wa 11 hapa alipozungumza kwamba katika kutatua kero za muungano vikao vimefanyika baina ya serikali ya muungano na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ili kuweza kutatua changamoto katika masuala hayo, hususan masuala ya fedha, biashara, ajira katika taasisi za muungano. Lakini pia akaendelea kwamba wamekutana na kuzungumza katika sekta zinazohusu fedha, biashara, viwanda, uwekezaji, ujenzi, uchukuzi, mali ya asili na utalii. Mheshimiwa, kama haya yamezungumzwa na kero za muungano zimeanza karne na karne, ni lipi ambalo limepatiwa ufunguzi katika haya? Hakuna hata moja. Mfano mzuri ni juzi tu mawaziri na kamati zao za viwanda wa Zanzibar na Watanganyika hapa wamekutana, wameshindwa kutatua tatizo la sukari. Kuna tani 460,000 Zanzibar za sukari zinataka kuuzwa, serikali ya muungano imekataa. Lakini wakati inakataa kununua sukari ya Zanzibar, serikali hii inaenda kuagiza sukari Brazil. Ndugu zetu wa damu, ndugu zetu ambao tumeungana, hawawezi kununua sukari kutoka serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, wanaenda kununua sukari Brazil. Kisingizio eti ukinunua sukari ya Zanzibar wataagiza sukari kutoka nje na badala yake watachanganya wauze Tanganyika. Hivi hata kama ni hivyo, iwe kweli ni hivyo, kwani kuna ubaya gani kununua hiyo wakati unaangalia we ile market price tu? Kama bei ya Brazil na bei ya Zanzibar ni sawa, kuna ubaya gani? Lakini lengo ya hili si kweli kama hapa hotuba ilivyoeleza kwamba wana nia ya kutatua, lakini lengo lake ni kuikandamiza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar isiwe na mapato yake ya ndani. Hili ndio lengo, kwa sababu muangalie market price. Kwa nini usinunue sukari? Mbona sukari inayotengenezwa Mtibwa mnanunua, wakati kile ni kiwanda vile vile ambacho kinatokana na kiwanda cha sukari cha Zanzibar? Sasa hii kwa nini mununue mtoto halali lakini mama haramu? Kwa nini? Kwa hiyo lengo hapa ya hii hakuna lengo la kutatua kero ya muungano, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba Zanzibar haipati mapato. Matokeo yake nini?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Matokeo yake, kaa chini wewe, acha kelele hapo.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Matokeo yake Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Yusuf, tafadhali subiri. Mheshimiwa Kessy.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumpa taarifa mzungumzaji. Analalamika sukari ya Zanzibar. Hii sukari ya Zanzibar haiwatoshi hata Wazanzibar wenyewe. Wanataka kufanya huku bara ndio dampo ya kupitisha mali ya magendo kutoka Zanzibar. Nampa taarifa tu mzungumzaji ajue hilo. Sukari ya Zanzibar haiwatoshi Wazanzibari. Leo wanaagiza sukari ya magendo ili kwa hapa sisi tuwe ndio dampo la watu wa Zanzibar, wafanyabiashara wa Zanzibar. Haikubaliki mheshimiwa.
Mheshimiwa Yusuf.
Mie mheshimiwa, mwongozo wake wala siusikilizi, kwa sababu hata masuala ya biashara hajui, wala hiyo Zanzibar haijui. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama suala sukari ya Zanzibar haiwatoshi Wazanzibari wenyewe, anajuaje yeye?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee, wasinipotezee muda wangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba kiwanda cha Mahonda kina uwezo wa kuzalisha tani 8,000 tu kwa mwaka, wakati mahitaji ya Zanzibar peke yake ni tani 17,000 mpaka tani 20,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa ajielekeze kwenye hoja kuliko kupotosha taifa kwamba Tanzania bara haitaki kununua sukari kutoka Zanzibar. Sukari Zanzibar bado kuna upungufu wa zaidi ya tani 9,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuweka rekodi sawasawa na mzungumzaji abadilishe hoja yake.
Mheshimiwa Yusuf.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri na kuheshimu sana. Unajua fedha, hujui biashara.
Kwa nini mnaagizia mitumba wakati mnazalisha pamba hapa Tanzania na inawatosha kuzalisha nyie? Njoo kwenye biashara tukufundishe biashara, we ni mtu wa fedha. Nachosema mheshimiwa, nachosema hata kama sie tunaagiza sukari kutoka nje, tunaiuzia Tanganyika, muangalie market price. Ikiwa market price ni sawa, kwa nini msinunue Zanzibar mkanunue sukari Brazil wakati Zanzibar ipo imejaa kwa magodown? Hii ndio hoja yangu. Kwa hiyo lengo ni kuikandamiza Zanzibar isipate mapato yake kiuchumi. Kwa hiyo ajenda hii iliyozungumzwa hapa kwamba mnakaa SMZ na SMT kuzungumzia kero za muungano haina ukweli wowote, na lengo lake hii ni kuikandamiza Zanzibar isipate maendeleo kiuchumi. Matokeo yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Serikali ya Zanzibar sasa hivi imestuck na wanailazimisha ZRB kukusanya mapato ya milioni 200 kila mwezi kutokana kwenye vyombo vya moto tu. Hivi Zanzibar kuna magari mangapi, mavespa mangapi, mapikipiki mangapi ambayo watatozwa fine wapate milioni 200? Matokeo yake kuwa na chombo cha moto Zanzibar sasa hivi ni laana. Ndugu zetu wa damu hawa kuinunua sukari ya Zanzibar hawataki, magodauni yamejaa pale. Mheshimiwa, swali la pili amezungumzia hapa katika ukurasa wa 17 na ukurasa wa 18 kwamba msajili wa vyama anasimamia vizuri suala la demokrasia ya vyama vingi ili iimarike. Mimi siamini katika hili na naamini kama msajili wa vyama ndiye anayeua vyama vya siasa hapa Tanzania na hususan vyama vya upinzani. Leo hii msajili wa vyama anaiandikia Chadema kwamba wajieleze kwa nini asikifute kwa sababu wameandamana. Kwani kuandamana haramu kwa mujibu wa katiba ya Tanzania? Sasa yeye badala ya kusimamia vyama vikaenda mbele, yeye ndio anavikandamiza vyama. Chadema amewafanya hivyo, CUF amepandikiza mgogoro yeye mwenyewe. CUF haina mgogoro, yeye ndiye anayesababisha mgogoro huu.
Kwenye hoja tafadhali Mheshimiwa Yusuf.
Narudi kwenye hoja kwamba msajili huyu kamuandikia barua Lipumba kwamba hatatoa ruzuku kwa sababu chama kina mgogoro. Akamwandikia barua hiyo hiyo Seif Sharif Hamad kwamba hatatoa ruzuku kwa sababu chama kina mgogoro. Kwa nini leo msajili huyu anarudi anampa Ibrahim Lipumba zaidi ya bilioni 1.3 pesa za ruzuku wakati alishaandika kwa maandishi kama hatoi? Sasa hiyo ni nini? Kwa hiyo hajengi siasa za vyama na badala yake anaua vyama, na lazima tumwambie, na lazima tumwambie.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama kwa kifungu cha 68(8) kumpa taarifa anayechangia. Msajili wa vyama vya siasa ana haki kikatiba ya kuangalia namna ya kutoa ruzuku ifanye kazi ya chama. Msajili ya chama ya vyama vya siasa anapokea barua kutoka kwenye chama system, kwa maana ya chama taasisi, sio kwa mtu binafsi ambaye sio kiongozi wa chama. Msajili wa vyama vya siasa aliandikiwa barua na uongozi wa chama cha wananchi CUF kuomba atoe ruzuku ili chama kiweze kushiriki kwenye chaguzi ambazo zimetangazwa na serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha Mheshimiwa msajili wa siasa kutoa ruzuku kwa chama cha wananchi CUF ni haki, kwa sababu kazi ya ruzuku ni kujenga chama ndani ya CUF na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoa anayeendelea kuchangia akasome vizuri sheria ya vyama vya siasa, akasome vizuri majukumu ya msajili wa vyama vya siasa, akasome vizuri katiba ya chama aweze kuchangia sawa na weledi. Asante.
Mimi nimesema
Mheshimiwa Yusuf, naomba umalizie hoja yako.
Taarifa mwenyekiti.
nilichokisema mimi ni kuandika barua yeye mwenyewe halafu akarudi akatoa pesa. Kama aliandikiwa barua, kwa nini asirudishe barua zake? Yeye mwenyewe ndio alisema. Mimi nazungumzia hoja yake mwenyewe, maandishi yake mwenyewe, sijazungumzia sheria mimi.
Mheshimiwa Yusuf, muda wako umekwisha, nashukuru, asante.
Muda wangu haujaisha Mheshimiwa Mwenyekiti, unanibana.
Tunaendelea na Mheshimiwa Sabrina Sungura. Mheshimiwa Sabrina Sungura.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi ya kuweza kuchangia katika bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya na uhai na leo hii kuweza kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijielekeze kwenye mchango wangu kwenye mambo mbalimbali ambayo yameainishwa kwenye hotuba ya Waziri Mkuu.
Na ningeomba nianze na swala la kwanza kuanzia kwenye swala la mahakama, lakini pia mambo ya ndani, magereza na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa masikitiko yangu kwa kile ambacho nilikiona kimetokea Ijumaa iliyopita tukiwa mahakamani Kisutu. Tulishuhudia kwamba ile tunayoita miongoni mwa cardinal principle za criminal law kwamba arraignment to the court kwa accused ama suspect inavunjwa waziwazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia kabisa kwamba mtuhumiwa ana haki ya kufikishwa mahakamani kwa wakati, lakini kulikuwa kuna sababu mbalimbali ambazo tunaambiwa kwamba magari yameharibika, hivyo wale watuhumiwa hawawezi kuletwa mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii tunakuwa tunavunja ile misingi ambayo tumejiwekea kwenye sheria kwamba tunategemea jeshi la magereza liweze kujipanga vizuri na liwe linafanya kazi kwa wakati na tusiwe na vizingizio vidogo vidogo, litakuwa inatuharibia sura ya wizara lakini pia sura ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kwenda moja kwa moja sasa kwenye mahakama ya mafisadi ile ambayo inaitwa the Corruption Economic and Organized Crime High Court Division. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisema mafisadi papa na wale ambao ni mafisadi saizi ya kati kwa makosa atakayoanzia 1 billion wanatakiwa wapeleke pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa kuna upungufu wa watu wanaopelekwa kwenye mahakama ile kwa sababu kuna watu ambao hawafikii kile kigezo cha 1 billion, kwa hiyo wanakuwa hawana sifa ya kwenda mahakamani pale. Hivyo basi, kama mahakama ambayo tumeianzisha, tumeweka watendaji, tumeweka majaji, tumeweka maafisa mahakama na maofisa wengine, inakuwa mahakama ile tunaona kama haijiendeshi kwa makusudio ambayo yaliwekwa, kwa sababu watuhumiwa wanakuwa ni wachache sana. Hivyo tungependa kuiomba serikali iweze kupunguza kile kiwango kilichowekwa ili watu wengi waweze kwenda kuchajiwa pale. Lakini pia kuna changamoto ya kupata ripoti za mkemia mkuu wa serikali zimekuwa zinacheleweshwa sana, kitu ambacho kinapelekea watuhumiwa wengi kuweza kucheleweshwa kesi zao. Na hata ukiangalia katika hotuba ya kitabu chetu cha Waziri Mkuu ukurasa wa 62, ukiangalia idadi ya kesi ambazo zilipelekwa mahakamani na idadi ya kesi ambazo ziliamuliwa, kwa kweli zinaonekana ni chache sana, hivyo kunakuwa kuna shida hapo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ambalo ningependa kuchangia ni swala la kufungiwa kwa mabenki yetu. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya uwekezaji mitaji ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishuhudia benki mbalimbali zikiwa zimefungiwa kwa kukosa mitaji. Lakini tunaangalia initial capital ya benki hizi ambazo wakati wanaanza kuoperate walioanzisha kwa milioni 250, lakini wakapewa limit ndani ya miaka 5 waweze kufikia bilioni 2. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba waendeshaji wa taasisi hizi za kibenki wameshindwa kufikia mitaji ile na kupelekea benki hizi kufungwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa akili ya haraka haraka hapa sisi tuko watu 360 humu ndani. Hivi ni nani ambaye anaweza akapewa milioni 250 alafu akaambiwa azalishe mpaka bilioni 2 ndani ya miaka 5? Kwa hiyo tunaweza tukaona hapa kwamba kuna changamoto kubwa sana, na waathirika wa swala hili wanakuwa ni Watanzania ambao ni wafanyabiashara wa kawaida kabisa ambao wanaambiwa walipe milioni 1,500,000 alafu wasubiri process ya insolvency mpaka itakukamilika. Na ukiangalia hata katika sheria process hii ni ndefu na inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tungejaribu kuwafikiria mabenki haya ili pale tunapowekea condition za kujiendesha basi wawe na viwango ambavyo watafanya kazi na vitakuwa ni viwango stahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kwenda kugusia swala la maji. Pale Kigoma Ujiji manispaa kuna mradi mkubwa sana wa maji, lakini pia tuna changamoto ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna pampu takriban 13, lakini mpaka sasa pampu zinazo operate ni 4, pampu 9 zimekaa pembeni. Changamoto kubwa ni umeme. Wakisema waoperate pampu zote, maana yake kwamba shirika lile la maji litakuwa linajiendesha kihasara, kwa sababu utahitajika umeme ambao utakuwa ni 2.5 megawatt kwa mwezi, kiasi ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo the only solution ambayo tunategemea ni whether tuunganishwe na gridi ya taifa ili ule mradi uweze kurani, ama serikali iweze kutenga pesa kwa ajili ya kununua solar system ili tuweze kupata maji safi na salama na watu waweze kupata maji kwa wakati. Kwa hiyo basi Tungeomba serikali ilifanyie mkazo swala hili kwa sababu wananchi wetu wanaathirika sana sana sana, hususan wale wanaofanya ibada za asubuhi, mchana na usiku, wanakuwa muda mwingi sana wanahitaji maji. Kwa hiyo tukikosa maji kwa kweli inakuwa ni kikwazo kikubwa sana. Lakini pia kuna changamoto ya maji katika mji wetu wa Uvinza. Kuna kituo cha afya kiko pale. Mama mjamzito anapoenda kujifungua anatakiwa aende pale na dumu 5 za maji. Bila hivyo pale upokelewi wala uzalishwi. Sasa kwenye mazingira kama haya tungeweza kuiomba serikali kwenye bajeti ya mwaka huu waweze kututengea kiasi kidogo cha pesa ili angalau katika eneo lile la kituo cha afya kichimbwe kisima ambacho kitaondoa kero ya kina mama kuweza kwenda na madumu ya maji ili waweze kupata huduma za kuzalishwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kujikita kwenye madawa ya kulevya. Kwa kiasi fulani ningependa kuipongeza serikali kwamba swala hili kwa kiasi fulani linapungua, lakini bado tuna changamoto. Vijana wakati unga unazuiliwa, vijana wengi wamediverge, wanatoka kwenye unga wanaingia kwenye ugoro kwa maana ya tumbaku, lakini pia na mirungi. Kwa hiyo serikali sasa yenyewe ijaribu kuangalia kwamba huu ugoro ambao vijana wengi wanatumia una madhara gani na kuweza kutoa elimu kwa umma ili kuweza kuzuia hujuma kama hizi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuchangia kuhusiana na masuala mazima ya ardhi. Katika mradi unaoendelea wa upanuzi wa airport ya manispaa ya Kigoma Ujiji ama ya mkoa wa Kigoma kwa ujumla, kumekuwa kuna wakazi ambao wanakaa maeneo yale karibu na airport, ambao kuna ambao walipata upungufu wa fidia, lakini pia kuna wale ambao hawakulipwa kabisa. Serikali ilikuja ikaahidi kwamba itafanya malipo ya mwisho kwa wale ambao walipata fidia pungufu na wale ambao hawakulipwa kabisa wangekuwa included. Lakini mara baada ya malipo kubandikwa, ilionekana waliopata fidia zile ni wale ambao walisahaulika na wale ambao walipata pungufu hawajaweza kupatiwa fedha hizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia kwenye sheria zetu za ardhi, yani sheria ya Land Acquisition Act inataka pale serikali ambapo inachukua ardhi ya wananchi kwa ajili ya shughuli mbalimbali kwa manufaa ya umma, basi fidia stahiki na ya haki iweze kutolewa kwa wakati ili wananchi wale waweze kujipanga na maisha mengine yaendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuiomba serikali wakati tunaenda kwenye bunge hili la bajeti, tunaenda kupitisha bajeti mbalimbali za wizara, ningeomba waweze kuangalia wale wananchi wote ambao walipata fidia pungufu kutokana na ujenzi wa airport unaoendelea waweze kulipwa fedha zile na shughuli mbalimbali ziweze kuendelea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la ajira, ajira kwa vijana. Kumekuwa kuna shida kubwa sana kwa wenzetu wa bodaboda, lakini pia na askari polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki tatu zilizopita nilishuhudia tukio ambalo ni la kusikitisha sana maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Buguruni. Vijana wa bodaboda wakati wanaendesha bodaboda, kwa jinsi ambavyo trafiki wetu wamekuwa wakilenga kuwakamata na pale ambapo wanashindwa kufanikiwa kuwafikia vijana wale, basi inafikia hata hatua trafiki wanashika usukani ule wa mbele na kutaka kama kugeuza hivi ili waweze kusimama wale vijana. Kilichotokea Mheshimiwa Mwenyekiti ni kijana yule alirushwa kutoka kwenye bodaboda kwenda mpaka barabarani na gari nyingine ikapita ikapitia kichwa moja kwa moja akapasuka na akafariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yanasikitisha sana na ni vijana wengi nchi nzima wanalalamika. Lazima tuwe na njia za staha ambazo zitatufanya tuweze kuwakamata hawa vijana hata pale wanapokosea, lakini sio njia ambazo zinapelekea mpaka kwenye mauaji. Mheshimiwa, hii ni changamoto na tungeomba wenzetu wa mambo ya ndani waweze kuona ni kwa jinsi gani wanaweza wakaongea na askari wetu polisi na kuwapa mafunzo kwamba lazima tufanye kazi kwenye njia ambayo itakuwa ni ya kibinadamu, lakini na njia ya staha ambayo haiwezi kupelekea vifo wala majeruhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye viwanda. Nimeangalia mpango wa serikali, nimeona kuna viwanda ambavyo vimeanzishwa na mashirika ya umma na taasisi nyingine, takriban viwanda 110. Lakini katika viwanda vyote hivyo vilivyoanzishwa kwenye mkoa wangu wa Kigoma sijaona kiwanda hata kimoja. Kwa hiyo ningependa kuishauri tena serikali, zipo sababu mbalimbali zinazopelekea mikoa ya pembezoni isiweze kupata viwanda ukikompea na mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na kadhalika na Tanga. Sisi kwa sababu ya umbali tunapata.
Asante Mheshimiwa Sabrina. Tunaendelea na Mheshimiwa Jason Rweikiza, baadaye Mheshimiwa Hawa Ghasia na Dr. Chegeni wajiandae.